Wa kata ya Sabasaba tunakwenda kushinda serikali za mitaa yote 12 ya kata Sabasaba. Lakini pia kingine, kata yetu ya Sabasaba imekumbwa na wimbi kubwa la uhalifu la kata yetu ya Sabasaba. Kwa hiyo tumetoa maagizo sisi kama ile polisi jamii wa kata akalifanyia kazi na aishughulikie, hakikishe uhalifu kwenye kata Sabasaba unakwisha. Daftari la uandikishaji tujitokeze kwa wingi, tujiandikishe, hasa si vijana. Tujitokeze kwa wingi, tujiandikishe, tupate nafasi ya kwenda kuchagua viongozi ambao tunawataka. Sasa viongozi.
Jina naitwa Raymond Nelson Mwema alimaarufu Raymond Barenzo, diwani kata Sabasaba, halmashauri ya Tarime mjini. Kwa siku ya leo tumekuwa na kikao cha baraza la umoja wa vijana kata Sabasaba ambao tumekuwa tukizungumzia masuala mengi ya hususan yanayohusiana na kata Sabasaba, lakini mpya zahanati, maji, barabara za lami, lakini pia changamoto za barabara. Lakini pia kwenye kikao hiki kumekuwepo na mjadala mbalimbali iliyoibuka na hoja ambazo zimekuwa na utata kidogo, hasa katika swala la maadili. Ukiangalia kumekuwepo na kuibuka kwa wimbi la watoto wa shule ya msingi Sabasaba Azimio la Mapinduzi kufanyiana vitendo vya kulawitiana, lakini pia kubaka. Sasa swala hili ni swala ambalo limekuwa likikemewa na viongozi wa serikali katika ngazi ya taifa, wilaya, hata mikoa, na ni swala ambalo sio zuri hasa katika misingi yetu sisi wana Tanzania, ambayo imeonekana kwamba kumekuwepo na mmomonyoko wa maadili kwa wanafunzi, lakini watoto, vijana na hata wazazi. Sasa kama wanafunzi wanaweza kufanyiana vitendo kama hivyo vya kulawitiana, ina maana tunapaswa kuwakemea na kuwaweka wanafunzi katika mazingira yaliyo mazuri, hasa walimu wanaokuwa na wanafunzi hawa shuleni wanapaswa kuwafundisha wanafunzi hawa maadili mema ili kuweza kuondokana na janga.
Nikaa juzi na kikao cha wazazi na bahati labda wazazi walikuwepo hapa, niliongea sana pale. Niwaelimisha wale watoto, nilianza na watoto nikaja kwa wazazi. Kwamba watoto wao wanafanyaje? Wanalawitiana na wanalawitiwa. Kupitia hadhara hiyo hiyo tena wale wanafunzi, kwa sababu tulifanya screen ya haraka, tulifanikiwa kupata kuna wanafunzi anafanyiwa gang rape. Tumemshughulikia, tumemkamata.